Ngasa Chimola ni katibu wa TUGHE mkoa wa Geita, ametanabainisha zawadi walizotoa kwa wanawake katika wodi ya wazazi.
Leo ni siku ya wanawake duniani, lakini sisi kama chama tumefanya maadhimisho haya katika wilaya ya Bukombe, hospitali ya wilaya ya Bukombe, na katika maadhimisho haya tumekuja na zawadi mbalimbali ambazo tumewapa wamama wajawazito, kama vile tumetoa vitakasa mikono, lakini pia tumetoa sabuni kwa ajili ya kufulia kwa mama ambao wamejifungua, lakini pia tumetoa gloves kwa ajili ya madaktari kwa ajili ya wamama watakapokuwa wanajifungua. Kwa hiyo huu ni utamaduni wetu, na mwaka jana tulitoa zawadi hizi katika hospitali ya mkoa wa Geita.
Diana Sadiki ni katibu wa wanawake TUGHE mkoa wa Geita, amesema imewapendeza kutoa zawadi hizo muhimu kwa wanawake katika wodi hiyo, hasa vitakasa mikono kwa ajili ya kujilinda na korona.
Kwa nini tumekipa kipaumbele zawadi hii? Kwa sababu kutokana na hali ilivyo sasa, maambukizi ya magonjwa ya milipuko ni mengi, na hususani vitakasa mikono ni mojawapo ya njia ya kuweza kujikinga na magonjwa ya milipuko. Magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo tumetoa hivyo kwa watoa huduma wetu ili waweze kujikinga wanapokuwa wakihudumia wateja wetu na hata wanapogusa sehemu ambazo wanaona.
Akipokea zawadi hizo kwa niaba ya wagonjwa kabla ya kuzigawa, muuguzi mkuu wa hospitali hiyo amesema.
Kwa majina naitwa Luciano Singela, muuguzi mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Bukombe. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali nipende kuwashukuru na kuwapongeza pia kwamba zawadi walizotuletea ni zawadi nzuri na zitatufaa kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa tunahudumia.
Baadhi ya wanawake waliokuwa katika wodi hiyo wamepokea zawadi na wameshukuru TUGHE.
Kabisa Dotwa natokea Muungano. Nashukuru sana wanawake wa TUGHE wamekuja kututembelea hapa na kutupa hizi zawadi.
Kwa jina naitwa Laurenti Simoni, nimetokea Lulembela. Asante kwa zawadi.
Mganga mkuu wa wilaya ya Bukombe Auden Ngasa amesema kuwa wilaya ya Bukombe ina watumishi wa afya wapatao 306.
Kwa kada tofauti tofauti. Ziko kada nyingi, kuna wauguzi, madaktari, kuna watu wa maabara, na technician wa wanahusika na masuala ya madawa. Kwa hiyo kada ziko tofauti tofauti. Ukiangalia kwa uwiano sasa kati ya wanaume na wanawake, wanawake ni asilimia kubwa zaidi, inaweza kuwa zaidi ya asilimia 60. Kwa sababu wauguzi waliopo wengi asilimia kubwa ni wanawake.